Tuache yote, tumwanzie bosi wako tu ambaye alikuwa anakupa kula wewe mpaka mimi nikakujua. Ulikuwa unamsema mangapi? Eh? Basi ukaacha kazi ikaonekana mimi ndo nimekuachisha. Kumbe mwenyewe mdomo huu utakuponza bro. Acha mdomo, wewe ni mtoto wa kiume, fanya kazi. Sasa utakuwa hata muombe msamaha sana huyo bosi wako. Maana umemzalili, umejua kumzalili, yani umejua kumpaka ubaya kwa watu. Ukienda maklabu, oh, walipi. Mpaka dakika sasa mtu oh, sijui hivi, sijui vile, bosi hivi, hivi vile, vile vile. Ukienda ma restaurant hivi, hujaulizwa kidogo, unaongea mishipa imekusimama. Na ndo mtu ambaye alikuwa anakupa wewe kula na kila mwisho wa mwezi hela yako inaingia. Paka ukapaka ubaya kwa watu ambao walikuwa mchukui. Kama unabisha wewe si umemuingiza mamangu. Naweza nikaingiza mpaka chat za mama yako jinsi mlivyokuwa mnamsema kaka wa watu Diamond. Na utakuwa hata umshukuru, ukaenda chini umwambie bana bro nisamee nimekukosea. Na ndio maana unashindwa kufanikiwa kwa sababu hujui wema. Watu waliokusaidia ndio watu ambao umekaa kibebe te Instagram unawasema vibaya. Unabisha ni post yale kile chumba ambacho kwa special cha mtu kukuhudumia. Upendo ofisini. Uwe na nyota kali. Maana usiingize ingize tu wazazi kwenye Instagram. Mzazi wako unamjua vizuri. Tangu kali. Na mimi usidhani nimefika hapa eti nimejulikana au nimekuwa star kwa sababu yako bro. Mimi hii ilipangwa iwe na imekuwa. Tulipokutana tumekutana kazini. Ndio ujue jinsi gani kwamba hii ilipangwa iwe by force by fire, not because of you. Hujanifikisha hapa.